Mbili na 13 pale, tuangalie kitu pale. Naomba nisomee vizuri ukiwa na upako, ili na mimi niingie kwenye upako. Karibu.
Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wafalme wa dunia hawakusadiki, wala wote wakaao duniani, ya kwamba mtesi na adui wangeingia katika malango ya Yerusalemu. Ni kwa sababu ya dhambi za manabii wake na maovu ya makuhani wake, walioimwaga damu ya wenye haki katikati yake.
Amen. Basi tukasimamia. Kitabu cha Maombolezo ni miongoni mwa vitabu vya manabii, viliingizwa hivyo, lakini kiuhalisia ni kama vile mashairi, na mwandishi wake ni Yeremia. Ndivyo wengi wamekubaliana na huo somo, na kimeandikwa baada ya anguko ya Yerusalemu ya mara ya pili, wakati mfalme wa Babeli alipokuja Yerusalemu kwa mara ya kwanza, akachukua watu mateka. Kundi la kwanza likaenda, ambao walikuwemo Danieli, Meshaki na Abednego, nao wakaenda. Lakini baada ya hapo mfalme aliyebaki akaleta pia, akakiuka masharti ya mfalme wa Babeli. Baadaye Babeli ikaja mara ya pili. Walipokuja mara ya pili, wakaharibu kila kitu, wakavunja ukuta, wakaua watu. Hiyo damu ilitiririka, hakukuwa mtu wa kuzika mtu. Na wale waliosalia wachache wakabebwa wakenda utumwani. Ukisoma kwenye ile Maombolezo sura yake ya pili, ukiangalia pale chini, Yeremia anaanza kuomboleza, anaanza kulia juu ya Yuda, analia, anaomboleza, anasema sina mtu wa kunifariji, hayupo, hata kunisaidia kuomboleza hayupo, naomboleza peke yake. Kwenye sura ya 4 Yeremia anaanza kusema wafalme hawakutegemea, wala wakaaji wa nchi ya Yerusalemu hawakutegemea kwamba adui anaweza akajipenyeza kwenye kuta ya Yerusalemu. Mungu atusaidie sana. Naomba ubao wangu, sababu naona wengi hawakuwepo, ili mpate kuwasaidia. Kwa nini wafalme hawakutegemea kwamba adui anaweza akajipenyeza? Kwa nini wakaaji pia wa nchi hawakutegemea kwamba adui anaweza akajipenyeza katika Yuda ama katika Yerusalemu? Ni kwa sababu tu miji ile ya zamani ilikuwa imejengwa na imezingirwa kwa ukuta. Naomba unielewe vizuri. Kila wale ambao walifanikiwa kuuteka mji, kwamba kama walivunja ukuta, walivunja ngome, basi kazi iliyofuata ni kujenga tena hiyo ngome. Hiyo ngome iliruhusu adui asiwe na uwepesi wa kuingia ndani ya mji. Amen. Na wale ambao wako ndani ya mji walikuwa wako salama kwa akili zao kwa kupitia kuangalia hiyo ngome. Kwa lugha inayoeleweka, wakisha kujenga hiyo ngome, yani ile hofu. Wangapi hapa ambao nyumba zao ina geti? Yule ambaye anakaa kwenye nyumba ambayo ina geti, ainue nini tu. Haya basi tuache tu. Nani ambaye hataki kukaa kwenye nyumba ambayo ina geti? Nani? Nani ambaye anaweza yeye hataki kukaa kwenye nyumba ambayo ina nini? Ina geti, yuko wapi? Hata kama Geti si kwamba unafurahi. Naeleweka eh? Kwa nini unataka kukaa kwenye geti? Nyumba ambayo ina geti ni kwa nini? Eh? Usalama. Sasa hao watu pia wa Yerusalemu au hiyo miji ya zamani, huo ukuta na geti ndio ulikuwa usalama wao. Yaani kukaa kwenye mji ambao hauna geti, yaani hata ndani usingizi haulaliki. Unajua wewe tu ndio ujue. Miaka ya nyuma niliwahi kwenda sehemu fulani ambao nyumba yenyewe walinipangisha ilikuwa ni ya nyasi. Nyasi, hakuna geti wala hakuna nini. Usingizi huu haulali. Unafikiria kwamba wakati wote wanaweza kuja wakachoma hiyo nyumba huko nje, na mimi nikatetea nikiwa wapi? Yaani amani haipo. Kwa sababu gani? Tumezoea kukaa kwenye geti. Wakati wengine una ulinzi, unafikiria huo ndio usalama wako. Sasa watu wa Yuda na wao walijivunia ukuta, wakasema huu ukuta ambao tumeujenga adui hawezi kutuingilia. Wakasema ukuta tulionao vipande vishuke, hakuja kuwepo teknolojia au silaha inayoweza kuvunja hiyo ngome yetu. Wakajiona kwamba wako nini? Wako salama. Wakarelax, wakamsahau hata Mungu aliyewapa hiyo nchi. Kwa sababu gani? Ukuta waliojijengea. Wakajiona wao ni watu wako nini? Salama. Kitu kama hicho hakiwezekani. Ndio Yeremia anasema kwamba wafalme hawakutegemea, wakazi wa nchi nao hawakutegemea kwamba adui anaweza akajipenyeza katika Yerusalemu, lakini tayari somo letu kuu tulilokuwa tunalizungumzia, kisichotegemewa kimetokea. Kile ambacho wafalme hawakukitegemea, wakaaji hawakukitegemea, kile kitu kimetokea. Adui amejipenyeza, adui ameingia. Yeremia akaanza kuomboleza na hakuishia hapo, akasema hivi, kwa sababu gani adui amejiingiza ndani? Kwa sababu ya mitume, kwa sababu ya manabii, kwa sababu ya makuhani, dhambi ya makuhani. Makuhani ndio wamefanya hiyo dhambi, wamemwaga damu ya watu wasiokuwa na nini na hatia. Kwa hiyo Mungu amekasirika. Kwa sababu gani? Nchi, watumishi wa Mungu wanapewa dhamana ya nchi katika ulimwengu wa kiroho, na serikali inapewa dhamana ya nchi katika ulimwengu wa mwili. Amen. Amen. Naomba unifuate vizuri mtu wa Mungu. Kwa sababu gani? Hata leo unaweza ukajijengea ukuta wewe na ukajiona kwamba wewe uko nini? Uko salama, ukamwacha Mungu. Ndio maana Ijumaa nilisogea nikazungumzia kwamba kustawi kuna mambo mengi. Utakuta mtu wakati ambapo hajawa na chochote anajisogeza karibu na Mungu, anajisogeza karibu na Mungu, anaomba, anajitenga na uovu, anakesha kanisani, anamtafuta Mungu, lakini akiisha kustawi.
Elisha waambie ribosindisi, nimechukia Mungu ribosika.
Naomba yule mumpeleke kule ndani, mumpeleke kule.
Waambie nimechoka ribosika, nataka kusafisha dunia, nimechoka ribosidisi karabasidisi, uovu umezidi.
Mumpeleke kule. Sasa Amani. Mwambie pembeni yako, kustawi kuna mambo mengi. Israeli walikuwa watumwa. Mungu anawatoa kwenye utumwa, anawapa nchi za watu wengine, anawamilikisha mali ya watu wengine, anawapa ardhi ya watu wengine, inakuwa miliki yao. Lakini walipoingia kwenye hiyo nchi, walipoingia kwenye hiyo nchi takatifu, walipoanza kuimarika, walipoanza kuinuka, wakajenga kuta. Walipojenga ukuta, wakamsahau Mungu. Walijiona kwamba wamefika, walijiona kwamba sasa tuko salama, tujiachie. Wakajiachia, wakajirusha, wakasema kwamba haiwezekani. Kwenye hiyo ngome, unajua hiyo ngome sio fence ambayo unajenga nyumba yako. Ule ukuta ulioko unajengwa ni magari saba, vile vigari vya tairi tatu, upande upande na mbele moja na punda anavuta. Sasa vipange vile saba ndio vitembee juu ya ule ukuta, ili ujue kwamba haikuwepo silaha kile kipindi ambacho ingeweza kuangusha ule ukuta. Sasa